Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nam, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, kama kawaida, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, basi nasi tunafurahi sana kujumuika pamoja na wewe kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anatuambia tutakapomshukuru basi yeye Mwenyezi Mungu atatuzidishia. Kama kawaida yangu hapa studio ninaye Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Dr. Al-Alama Mukhtar Muadham Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu. Sheikh Yusuf wa Diwani, kwanza tukuamkie kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh,
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
bila shaka umzima wa afya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah tukiwa hai na salama na harakati zinaendelea biidhnillahi alkarim.
Allahu akbar. Naam.
Tayib,
Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, leo usitoke, leo kuna mambo mazuri, tunasema mambo bambam, mambo mwemwele, mambo wawa. Lengo kubwa na madhumuni nikiwa nasema maneno haya, maana yake natumai wewe utapata faida kubwa sana katika afya na maisha yako kwa ujumla wake. Mimi ni Sheikh Yusufu na Makate, Sheikh Yusuf wa Diwani.
tayib,
Leo tupo katika mwendelezo na huu mwendelezo unahusiana na ile baskeli ya miti.
sahihi kabisa. Sahihi.
Wale ambao tuliwatanguliza na baskeli ya miti, Shekhe, baskeli ya miti ile imefika mahala pake.
Sahihi kabisa.
Na unakumbuka yale maneno ambayo tuliyaweka mwishoni wakati tulikuwa tunatoa elimu na nasaha, tulikuwa tunaelekezana kuhusiana na yule mtoto wa Bachu juu ya mada ya swala la haleluya, na tuliweka maneno pale mwishoni kwamba akirudi na sisi tutarudi.
Ndio, ndio, na sisi tutarudi. Sahihi.
Sasa amejitahidi kurudi, lakini kurudi aliporudi amerudi shekhe. Sasa nikaona kwa kuwa tuliahidi kuwaambia wapenzi wetu wafuatiliaji wa darasa zetu, ni muhimu Shekhe Diwani kwamba katika mrejesho huu sasa ulisema akirudi nawe utarudi.
Na sisi tutarudi.
Sasa tumerudi sasa baada ya yeye kurudi, lakini mtihani uliopo Shekhe Yusuf Diwani amezungumza mambo mengi kijana huyu, lakini mimi nitadadavua matatu na hapa nitataka unipe mrejesho, na haya matatu ni baada ya kupitia comment za wapenzi wako wafuatiliaji hizi wa darasa zako sehemu mbalimbali duniani kwa ujumla, na kuweza kutoa pongezi, na wengine wamesema ya kwao, lakini alhamdulillah tunasema yote tumeyachukua na tunayafanyia kazi kwa kuwa ni kila mtu ana mafahamu yake.
Sahihi. Tayib. Sahihi.
Lakini jambo kubwa Shekhe Diwani, bado yeye kijana amerudi na anasema ya kwamba hoja hazijajibiwa ipasavyo, na moja katika hoja ambazo hazijajibiwa ipasavyo bado anasimamia katika lile neno haleluya.
Sahihi.
Kwamba haleluya sio la ilaha illallah. Karudi katika namna yake. Jambo jingine akagusia kidogo kwamba Shekhe Diwani, wewe nahau mtupu kabisa, wewe kwenye nahau hamna kitu. Naam, sasa leo tunataka tuendelee Shekhe Diwani na nasaha zako. Mimi najua Shekhe Diwani wewe hapa hakuna radi, bali tu turadiane katika masala hayo.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi mwishoni katika jambo la tatu akawa sasa baada ya mzunguko wake wote akanasema anamtaka mwenyewe Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, eti yeye ndiyo aje, yeye mwenye aje ajibu masala haya.
Shekhe wa mkoa.
Kwa nini kakimbia kuja mwenyewe kuzungumza maneno haya mpaka akakutumeni nyie?
Mimi hapa kidogo nimecheka na nitaendelea kucheka. Sheikh Yusuf Diwani naye mwalimu wangu mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra alinifundisha maneno ya hikma, akaniambia siku moja kwamba ukinoa upanga kwa ajili ya kwenda kuulia mbu wewe utachekesha.
Ya kupambana utakuwa unachekesha. Sahihi.
Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yani aache shughuli zake eti aende akamjibu huyu, sawa sawa na kunoa upanga kwa ajili ya kwenda kulia mbu. Wakati huyo mbu tu ana uwezo mkubwa wa kuliwa na kifagio. Tena ule ufagio wenyewe sio ufagio mzima, Kama ufagio wachelewa Sheikh Diwani ni kale kachelewa kamoja, kwa sababu huyu ni muuza pweza.
Sahih.
Nikisema kafagio kale kale kachelewa kamoja na kaelewa kale kakuchomea pweza, muuza pweza Sheikh Diwani.
Sahih.
Kwa hiyo nikisema kachelewa kamoja kwa muuza pweza huyu ataelewa zaidi, kale kachelewa kamoja kwa muuza pweza.
Ataelewa kamoja. Sahih.
Sasa hii ni jambo kubwa ambalo mimi nataka leo Sheikh Diwani, kwa niaba ya wapenzi watazamaji wanaotufuatilia darasa hizi na jambo hili, umrejesho na comment hizi na zingine ambazo Sheikh umeshazisoma mwenyewe. Sasa nataka ebu tuweke sawa katika mrejesho huu. Sheikh Diwani, unaturejeshea vipi huyu kijana? Karibu mwalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, huyu kijana ambaye anaitwa Muhammad Bachu au Muhammad Nasoro Bachu, kijana huyu amerejea tena kwa staili nyingine, na mimi ninachomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ameanza sasa kuelewa nini ambacho kinachokusudiwa, anachotaka kuthibitishiwa tu basi ndio kitu ambacho anachokitaka.
Naam.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kumbe sasa anasogea katika maalumati.
Allahu akbar.
Lakini moja katika kitu cha msingi ambacho kama unakumbuka vizuri, nilisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, nikasema umirtu an uqatila nnasa hatta yushhidu, umirtu an uqatila nnasa hatta yushhidu, hatta yushhidu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nikasema hapa ninaweka nukta maalum, nataka nije nimpige nyoka kichwani hapa. Ulinielewa maana yangu?
Nilikuelewa vizuri mwalimu.
Kwa hiyo niliposema hata yushidu, nilijua atakuja hapo, kwa sababu mimi najua hadithi ya Bwana Mtume inasomwa hata yashhadu.
Naam.
Kwa hiyo niliposema hata yushidu, nimesema vile makusudi kwa kumtanguliza.
Hapa Sheikh Diwani, hata yushihidu.
Sahih.
Hebu irudie mara mbili.
Naam. Naam.
Inawezekana hajasikia vizuri huyu mpenzi.
Niliposema maneno haya hata yushidu, yushidu, niliyasema maneno haya, na ndio maana mbele ya maneno yangu kiasikia vizuri utasema hapa nimeacha pending.
Hata
Wewe unafikiri mimi siwezi kusoma hata yashhadu? Yaani wewe unaona vinaingia akilini vitu hivi. Sikiliza sasa balaa linapokuja.
Naam.
Yeye akataka kuonyesha ya kwamba mimi nimekosea hadithi ya Mtume. Yaani eti mimi nishindwe kuisoma hadithi hii matini.
Inamshinda kuisoma usomaji sahihi.
Unaona vinaingia akilini vitu vya namna hiyo.
Allahu akbar.
Alafu akasema karudia mara mbili mbili hata yushidu. Nilikutanguliza Sheikh na nilijua ndo utaanzia hapo. Na ndio maana na mimi nimekuja hapo. Nilitaka nione tu kiwango chako kikoje wewe. Lakini alhamdulillah nimeona samustawa wake umekuwa katika hali aina gani. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake kaweka katika uzani wa fa'ila yafalu, shahida yashhadu. Yusuf Diwani kaweka uzani wa af'ala yuf'ilu. Sikiliza vizuri hapa ya maneno.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfasaha, anajua lugha ya Kiarabu, ameweka wazni wa neno fa'ila yaf'alu, shahida yashhadu. Yusuf Diwani aliyewakilishwa kuja kutetea hoja anasema af'ala yuf'ilu, ashhada yushhidu.
Alafu akasema ikiwa af'ala yuf'ilu, tafsiri yake, sikiliza kituko kinachoanzia hapa. Tafsiri akasema ashhada ghairahu, amemshuhudisha. Amemshuhudisha.
Ashhada yushhidu, amemshuhudisha mwingine.
Hii tafsiri kwanza sio sahihi, tunaweka kosa. Kwa nini tunaweka kosa? Unajua al-akhi Sheikh Yusuf na Makati, ndio maana mimi namwambia ukijana arudi darasani, akae darasani asome, asikurupuke kwa mazingira yafuatayo.
Naam mwalimu.
Tunapoisema neno ashhada, Alafu tafsiri akasema amemshuhudisha, yani kaenda mbali kabisa katika tafsiri, na nitakuja katika hiyo aya ambayo alifanya kama ushahidi, alafu watu wote wataona kumbe kuna pumba hapa, hamna chochote cha maana kinachopatikana katika mazingira kama haya. Huyu bwana tunaposema fi ashhada, aslul kalima shahada au shahida, hadha fi'lu thulathi almujarrad. Ukisema kitendo ambacho kitakuwa kimezidi harfi moja ambayo ni harfi ya hamza, yani kimezidi katika harfi ya hamza, basi kitendo hiki hizi hamza zimegawanyika katika makundi shekhe. Sasa huyu yeye anajua tu ni hamza moja, hamza zimegawanyika katika makundi. Hii ashhada ni alhamzatu lil ikhraji min hali ila hali, ni hamza ambayo inatoa kitu kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Soma ilmu ya sarfa, utabaini vitu vikubwa katika mazingira kama haya. Kwa nini tumesema yani neno ashhada, mimi nasema tafsiri yake huyu bwana amekosea. Yani anataka kutengeneza maana, lakini hiyo maana aliyotaka kuitengeneza bado amekosea. Unaona kazi inapoanzia hapo. Ashhada aslul kalima shahida, hadha fi'lu thulathi almujarrad, ndo nakupeleka shule saalifu kwa ujiti. Fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraji watta'diyah fasara ashahada fauskinat fa'ul kalima litamami binai alwazni fasara ashhada yushhidu ishhadan. Ashhada yushhidu ishhadan. Neno linapokuja katika suala la ashhada, maana yake ameshuhudia, ameshuhudia ghairahu, yani amemshuhudia, sio ameshuhudisha, amemshuhudia,
Amemshuhudisha, amemshuhudisha, amemshuhudisha.
amemshuhudia. Hii ndio tafsiri ya ashhada, sio ameshuhudisha. Hapa ieleweke kwanza vizuri. Ndio maana nikasema nimetanguliza kwa beskeli ya miti. Najua kuna maarifa yako hapa na nitakwenda tena katika matini nyingine, nitakufanyia mchezo huu ili uone mambo jinsi yanavyo. Sisi tulipokuwa darasani kule Ghazal Muslim School, tulikuwa na michezo ya namna hii.
Allahu akbar.
Anakuja mtu anakuandikia hadithi ya Bwana Mtume au maneno ya mashair au maneno fulani ya Kiarabu anayavuruga vuruga, cha mbele nyuma, cha nyuma mbele, penye fatha anaweka kasra, penye kasra anaweka fatha. Basi baada ya hapo alafu unaambiwa pita mambo hapa. Kwa hiyo wewe unachofanya unaitazama, unaipanga kwanza katika utaratibu uliokuwa sawa sawa. Ukishaipanga sasa ndio mambo yanakwenda katika. Kwa hiyo yani hapa kama vile nimekumbukia darasani tu katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Naam.
Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu.
Allahumma amin.
Kwa hiyo neno yushidu lisikupe tabu ndugu yangu, kaona kwamba hadithi ya Mtume mimi sijui, nilikutanguliza na nilijua utajaa.
Allahumma amin.
Alhamdulillah umejaa pale ambapo nilipokuwa napataka kwa mazingira kama haya. Kwa hiyo ashhada sio amemshuhudisha, ashhada amemshuhudia, amemshuhudia. Ukisema ashhada ghairahu, amemshuhudia mwengine, amemshuhudia, sio amemshuhudisha katika mazingira kama. Alafu akaja akasoma aya eti kutaka kuaminisha watu katika tafsiri zisizoeleweka, eti wa ashhadahum ala anfusihim, akatafsiri akawashuhudisha juu ya nafsi zao. Wewe unaona kuna vitu vya namna hiyo?
Bimaana ashhada ghairahu, amemshuhudisha mwingine, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema wa ashhadahum ala anfusihim. Ashhadahum, Allah subhanahu wa ta'ala amewashuhudisha viumbe ala anfusihim, juu ya nafsi zao wenyewe, akawauliza alastu birabbikum, mimi si mola wenu?
Mungu anawashuhudisha watu juu ya nafsi zao, au wa ashhadahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawashuhudia ala anfusihim, kutokana na nafsi zao. Yani yeye mwenyewe Allah akawashuhudia kutokana na nafsi zao. Huyu bwana anatafsiri tafsiri gani hizi? Ndio maana tunasema aende shule huyu bwana, bado mambo yani maarifa yake ni madogo sana sana katika hali ya namna hiyo.
Allahu akbar.
Akaja akasema pale niliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema hata yaqulu, hata yaqulu. Hapa sasa akashtuka akasema hapa sasa shekhe anaweka utaratibu ya kwamba baadaye aje aseme ya kwamba Mtume alisema washuhudilie, sio waseme. Akatoa mkasa akaelezea kisa. Mimi sihitaji kwenda huko na kwenda tu katika sehemu zile za zilizokuwa muhimu.
Kwenye pointi muhimu. Naam.
Akasema kuna mtu ambaye aliyosilimu wakati wa Bwana Mtume katika wale mateka wa vita, akashuhudilia.
Baada ya hapo akauawa. Baada ya kuuawa wakaenda kwa Bwana Mtume. Baada ya kufika kwa Bwana Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hivi mmemuua baada an qala la ilaha illa Allah, baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah.
Cha Usama ibn Zaid, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma kutoka na jeshi. Walipofika kule waliwakamata watu. Mmoja katika waliokamatwa alisema la ilaha illa Allah. Walioko katika jeshi lile wote wakaogopa kumuua yule baada ya kutamka la ilaha illa Allah, lakini Usama akamuua. Ilipofika kesi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikasirika, akamuuliza Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, hivi wewe umemuua mtu baada ya kwamba kashasema?
Kisha baada hapo akasema mtasema nini? Kwani laisa baada an shahida. Aya akasema sio baada an shahida, baada an qala,
Aqataltahu ba'da an qala, sio ba'da an shahida, ba'da an qala la ilaha illa Allah.
baada an qala. Hapa akasema ndio maana ya kauli katika mazingira kama haya. Ndugu yangu sikiliza, huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndio aliyoyasema maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema kuwaambia sahaba zake, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema haya, anafahamu zaidi kuliko wewe, kuliko mtu mwingine katika mazingira kama haya. Ndio maana aliyosema haya ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mbele anakuja kutoa thumma aslama yuqbalu islam. Hebu angalia mambo kwamba kisha akislimu. Nini maana ya kuslimu?
Thumma aslama, kisha akasilimu.
Kuslimu maana yake nini? Al-iqraru bilqalbi wa talaffudh billisan, ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Ndivyo inavyokuwa, sio kutamka tamka tu. Kwanza ukiri kwa moyo, alafu pili utamke kwa ulimi, an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kutamka tamka tu bila kukiri kwa moyo kuna maana gani? Na ndio maana eti hoja nyingi zimekuja, wanasema eti Wakristo wakisema haleluya, maana yake kama ni la ilaha illa Allah basi wamesha slim. Swali la msingi sio kuslimu tu. Swali la msingi baada ya kusema haleluya, tunaangalia kinachofata baada ya maneno hayo. Msimamo wao upo katika hali na mazingira gani? Ndio sisi tunakaa katika debate, katika mijadala mbalimbali kuwabainishia warudi katika haki, yani kwa maana warudi katika matumizi halisi ya maneno haya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kingine, huyu bwana akasema ameletwa Yusuf Diwan. Yusuf Diwani huyu ambaye yeye ni mchanganyaji, ametumwa.
Ametumwa. Wametumwa hawa. Kwanza wametumwa, alafu baadaye akasema ametumwa Yusufu Diwani.
Wametumwa. Aiwa,
Yusufu Diwani hii sio bahari yake, ila kuna neno alitumia kusema bahari.
sahihi.
Nenda kachanganye dawa, mizizi kachemshe, uza dawa. Hiyo ni fani yako. Lakini kwenye masala haya si fani yako. Mwachie Sheikh Al-Hadi mwenyewe aliyezungumza maneno haya.
Naam, sahihi kabisa, ni kuchanganya dawa.
Yaani kwamba hayo sio mambo yako, isipokuwa majambo yako wewe. Yani kama alivyokuwa yeye muuza pweza na wewe mchanganya dawa.
Aiwa, sahihi kabisa. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimi nikwambie, ametoka kusema hapa ndugu yangu Sheikh Yusuf na Makate, la tastallu saifaka kay taktula albauda, siku zote usije ukanoa upanga eti unayepambana naye ni mbu. Yani Sheikh wa mkoa aje aongee na huyu kwa mustawa gani alikuwa nao, aje aongee na mtu wa namna hii? Sasa baada ya pale anasema tulivyosoma ile hadithi yake aliyoitoa yeye, hadithi ya Bwana Mtume aliyoinukuu yeye Imam Ahmad. Wewe ulisema maneno ukasema hivi, mimi nilitarajia neno haleluya litaonekana ndani ya hadithi hii ya kwamba limekatazwa au lipo katika hali aina gani?
Mimi hapo Sheikh Yusuf Diwani nilichokuwa natarajia hiyo radi ya SMA ya kielimu, basi hii hadithi nilikuwa nasikiliza hilo neno la haleluya
Naam. Kwamba itatoka kwenye hadithi hii.
litatoka kwenye hadithi hii au kwenye hadithi yoyote itakayokuja baada ya hiyo aliyoitoa, lakini sijaona hilo neno haleluya kwamba yeye amelithibitisha kuwa silo.
Yeye akatoa kanuni katika masala ya sheria, katika usulul fiqhi, ya kwamba siku zote almuthbit, yani anayepinga ndiyo inatakiwa athibitishwe mwanzo, yani atoe kanuni, yani uthibitisho wake mwanzoni, yule ambaye anayethibitisha kabla ya yule anayepinga.
Okay, mwanzoni yes, anayethibitisha na
Maana kwamba kanuni za kisheria zinasema almuthbitu muqaddamun ala nafi, mwenye kuthibitisha ndio anatangulizwa kuliko yule Anayepinga.
Na hapo Sheikh Yusuf Diwani bado nasisitiza vile vile kwamba nilitarajia hicho kitu kwa mfano, maana hili sikudadavua kulingana na muda.
Naam. Sahihi.
Kwa mfano kwamba haleluya maana yake siyo hiyo, bali maana ya haleluya ni hii. Sasa sikuona hicho kitu.
Sahihi kabisa. Na kadhalika katika mazingira hayo hicho kitu hakipo na hakitapatikana katika aya wala katika hadithi, shekhe.
Naam.
Hakitapatikana kwa mazingira hayo, isipokuwa itakuwa katika hali hii.
Naam.
Huyu bwana alitoa maelezo ya Ibnul Qayyim akasema hivi: al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala sahaba, kwa mujibu wa Ibnul Qayyim.
Naam.
Sasa hapa kwanza mimi nilitaka kama yeye ni mtu mwenye maarifa aingie kwanza hapa. Tunaposema al-ilmu qala Allah, hii ni jumlatul fi'liya. Kitaalamu ikija jumlatul fi'liya manake ni badu al-khabar, ni mwanzo wa habari. Ukisikia Ibnul Qayyim anasema qala Allah ndiyo ilmu, manake ilmu inaanzia hapo. Maana yake sasa ili ilmu iweze kupatikana watu waingie sasa katika hizo aya, mle ndani ndio kunapatikana ilmu. Sasa yeye anataka eti qala Allah ionekane neno limetaja haleluya moja kwa moja. Si unaona kama ni haleluya, si unaona kama ni kituko hiki?
Yani ije qala Allahu ta'ala haleluya. Naam, naam.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Rum, ametofautisha lugha zetu. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu ili hakukataa, kakubali kwamba tofauti ya lugha zipo.
Kwamba lugha sijui, tunajua kwa Mwenyezi Mungu kaumba lugha tofauti.
Kama tofauti ya lugha zipo na zinakubalika kisheria, huyu anaweza kutamka lugha nyingine, mwingine akatamka lugha nyingine kwa maana moja na zote zinakubalika. Kakubali hiki kitu kipo. Sasa anachopinga hapa nini? Sio kama ni kituko hiki Eh?
Mtihani.
Kama umekiri kabisa tofauti za lugha zipo, na kwa kuwa tofauti za lugha zipo na hiki unachoambiwa ni lugha fulani, wewe hutaki ukubali hicho, unachopinga nini? Huoni kama ni bango tu ili mradi tu? Tuache vitu vya namna hii. Sasa mimi nataka nende katika masala ya kisheria, alafu nije nimwambie sasa kitabu kilichotaja hiyo haleluya ni la ilaha illa Allah ni kitabu gani? Kakitazame hicho, na ukikosa mimi nitakuletea. Mimi ninacho nyumbani. Tunasema kwanza, ukienda katika watu wataalamu wa sheria kuna vitu vinavyoitwa al-urfu. Al-urfu ni desturi. Tunaposema desturi ni nini? Huwa ma allafahu almujtama, yani ni kitu ambacho mujitama umekizoea katika hali za aina kadha, wasara alaihi fi hayatihi min qawlin au fi'lin, na watu wakapita katika hizo urfu, ada, kanuni, wakapita nazo hizo kanuni. Zina mambo mawili, kuna kanuni za vitendo, kwa maana urfu, desturi. Zipo desturi za vitendo na zipo desturi za maneno. Hiki kitu lazima kifahamike katika wataalamu wa ilmu ya sheria wanafahamu hivyo. Walurfu kad yakunu qawliyan au amaliyan, na desturi inawezekana ikaja kuwa ni kauli na desturi inawezekana zikaja kuwa ni vitendo. Wa kad yakunu aman au khasa, na desturi inawezekana ikaja imekusanya yani sehemu nzima, watu wote wakawa wanafanya desturi hiyo, au inawezekana ikawa kwa watu maalum tu ndio desturi inakuja katika hali za namna hiyo. Wa huwa bijamii hadhihi alanwa'i kad yakunu sahihan au fasidan, lakini pamoja na hivyo inawezekana desturi ikawa ni safi na inawezekana desturi ikaja ikawa ni mbaya. Haya mambo yapo. Al-urfu alqawli, sikiliza sasa hapa, kwa maana desturi inayokwenda sambamba na maneno, huwa ma taarafa alaihi nnas, ni ile ambayo watu wanabadilishana, wanafahamiana. Taarafa ni musharaka baina alithnaini fasaida. Taarafa aslu lkalima arafa, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alifu lilmusharakati baina ithnaini baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara arafa. Thumma zida fi awali atta lian yakuna musharaka baina alithnaini fasaida fasara taarafa alayhi nnas. Yani ni ile desturi ambayo watu wanafahamiana kwa desturi hizo, fi baadhi alfadhihim, katika baadhi ya matamshi yao, bi an yuridu biha ma'nan muayyana ghaira mawdu'in laha. Kuna wakati watu wanaweza wakaleta maneno na maana ikawa ni maana sahihi kabisa, tofauti na ile maana ambayo wewe unaifahamu. Ndugu yangu, wewe ukoje?
Sasa hata usulul fiqh tukufundishe kweli? Hata usulul fiqh tumfundishe huyu bwana? Kama hata urfu, kanuni za urfu uzijui, basi itakuwa ni shida katika mazingira kama haya. Namalizia maneno yangu kutokana na maneno yake huyu ndugu yetu anataka yeye ushahidi tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yeye anasema ya kwamba mimi nimekwenda katika internet ndio nimechukua maelezo yale aliyoyasoma yeye.
Mzungumzaji Bwana Yusuf Diwani akaingia kwenye mtandao, kwenye website ya Wikipedia, akenda akapekua kule maana kalimati haleluya.
Mimi nina kitabu kinachoitwa Injilul Qadim kama duwina. Injilul Qadim kama duwina. Nenda kakisome kitabu hicho, nenda ukurasa wa 16 utayapata maneno haya ninayo kueleza. Na kama huna, mimi nitakiweka hichi kitabu hapa na kila mmoja atakiona katika mazingira kama haya. Wewe unakuwa ni mtu aina gani rafiki yangu? Yaani sisi watu wa kugugo, hatugugo sisi shekhe. Sisi tuna maalumati. Yaani masala ya kugugo kagugo wewe huko. Sisi mwalimu Google wala hata hatuna mpango naye. Mwalimu Google.
Mwalimu Google. Naam.
Lakini nataka nimuongezee kitu tu katika kitabu hicho, Injilun Qadim kama duwina. Sikiliza, ndani ya ukurasa huo kuna maneno anasema kalimatu haleluya hiya kalimatu ramiyatu siryania. Pale limetafsiriwa kwa lugha nyingi sana. Mmoja katika lugha aliyofasiri ni lugha ya Kiramia au lugha ya Kisarayani. Watuni alquwatu la lillah. Lakini kadhalika kwa lugha ya Kisarayani ukisema haleluya ni sawa useme nguvu za Mwenyezi Mungu. Nguvu za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Wa kalimatu haleluya fil asli, na neno haleluya katika asili hiya hailu wa tu'ni alquwatu wa binatijati tarjuma lilyunaniya wal lughati allati laysa fiha harfu lha. Lakini kadhalika na neno haleluya katika asili linasomeka hailu kwa he. Yani watuni alquwa inamaanisha nguvu na uwezo. Lakini kadhalika hii inakuja kutokana na lugha ya Kiyunani. Tumeona kuna lugha ya Kiibrani, kuna lugha ya Kisarayani na tunakwenda katika lugha ya Kiyunani.
Kiyunani.
Walughati allati laysa fiha harfu ha, na lugha ambazo ndani yake hakuna harfu ya he, imetamkwa kwa ha. Kuna lugha ambazo neno haleluya hazina harfu ya he, ndio maana limetamka ha. Wa hiya harfiyan kanat tulfadhu hailuluya au hailuluhu, yani ni neno ambalo lilikuwa likitamkwa kama hailuluhu katika mazingira kama hayo, au hailuluya, thumma hailuluya wa khufifat litasba haleluya. Lakini likapunguzwa lile neno kwa sababu linakuwa zito kutamkika kwake, ndio likasomeka neno haleluya, liyataghayyara maanaha. Lakini kadhalika na ili pia maana yake ifanyeje? Ibadilike kutoka katika ile maana ya asili ambayo ni la ilaha illa Allah, ikafanywa nini? Ikabadilishwa, kama nilivyosema katika klipu ya mwanzo, alipokuja Paulo akabadilisha matumizi sahihi ya neno lile. Sasa huyu bwana anakwama wapi huyu? Lakini watatarajam bihasbi taghayyuri alhasili, na likawa linabadilika badilika ili neno matumizi kutokana na mabadiliko ya nyakati jinsi zilivyokuwa zinakwenda, fi lafdhi aljadid wa ihmali maana alhaqiqi, na ikapuuzwa ile maana yake ya hakika, nadharan liadam maarifa tarajumi lafdhi alasli, kwa kukosekana watu ambao wana uwezo wa kutafsiri usahihi na uhalisia wa neno hili haswa lilipokuwa likitumiwa katika asili yake. Kasome katika kitabu Injilul Qadim kama duwina, jinsi ambapo utapopita katika maelezo haya ndipo utapata katika hali ambayo ilikuwa bora. Yesu alitathibitishwe kitabu. Kitabu ndio hicho sasa, Injilul Qadim kama duwina. Nenda kasome huko utaweza kubaini katika mazingira kama haya, na mimi nitakuwekea hicho kitabu ili uweze kukiona vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho kabisa, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, huyu kijana nimefahamu kitu kimoja, ni mtu ambaye anayetafuta umaarufu.
Naam.
Anatafuta umaarufu kupitia migongo ya watu. Lakini mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja. Yani haya maneno yake ambayo ameanza kuyaleta, yani ajue kabisa huku anakoelekea kutakuwa kubaya zaidi upande wake. Mimi nasema hivyo kwa sababu ifuatayo. Maneno haya si mazuri anayoyatumia kuwaradi watu.
Kwa sababu kama Uswahilini watu tumezaliwa Uswahilini Sheikh. Kabisa nakwambia tumezaliwa Uswahilini tena matopeni haswa. Kwa hiyo maneno yale ya kiuni, yani ya ajabu ajabu, sio ya kutafuta. Yani
Yapo usoni.
hatari sana. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ndugu yangu, neno haleluya kuwa ni la ilaha illa Allah limethibiti katika kitabu Injilul Qadim kama duwina, na bila shaka namshukuru Mwenyezi Mungu ameanza kuelewa na ameanza kufahamu. Lakini kikubwa zaidi katika mazingira kama haya, mimi sioni hata sababu yake kulumbana katika haya ni nini. Wallahi sioni. Sioni kabisa.
Naam.
Yaani kutafuta malumbano sionekane kwamba haleluya ndio la ilaha illa Allah au sio. Sasa maana yake ndio nini sasa? Yaani ukitazama unaona ndio nini sasa? Haya, alafu pia tunaposema sisi labda kuna watu wanaweza kuwa na maswali ya kujiuliza. Labda kama haleluya.
Na hapo Sheikh Yusuf Diwani, katika hayo masaili ya kujiuliza, na mimi nakuuliza wewe kwamba kwa niaba ya mpenzi wangu mfuatiliaji wa vipindi vyangu bora kabisa, ya kwamba hawa wengi wanakurupuka katika mambo yasiyokuwa na msingi kama haya, ambapo hatuelewi yeye kusudio lake yani ndio nini, kwamba hatuwaoni.
Naam. Sahihi. Sahihi. Ni nini?
Kuna watu wanaitwa kama huyu, kuna kafiri mmoja Tamesha Kisalu, simuoni mtu wa design hii akamradi yule kwa yale aliyoyazungumza kwa kuwatoa watu katika imani thabiti ya dini ya Kiislamu na kuwapeleka katika kiza.
Meshak aywa.
Umeelewa vizuri? Lakini bado wanakuwepo, bado wapo watu wengi makafiri wa aina, hatuwaoni watu kama hawa wao wenye misimamo kama ya huyu bwana eti kuwazungumzia ila akitokea Sheikh Yusuf Diwan, Sheikh nani Alhadi Musa Salim, Sheikh Uthman Maalimu, Izuddin, Sheikh Awesi na mashekhe wengine wakitoa mambo wao ndio wanakurupukia huku, hawa wengine hawaoni na wanatangaza kabisa kwamba huyu fulani Mungu, fulani Mungu, na wengine ni manabii wapo wanajiita, hawa waoni.
Kuna makafiri wengi wanatukana Uislamu.
Hapa mwalimu, katika ushauri naompa, hebu nataka udadavue zaidi, hawa wanakuwaga wapi?
Sahih. Sahihi al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, mimi nataka nimalizie tu hapo kwa maana ni kweli kabisa, na ukiangalia katika mitandao kuna makafiri wengi sana wanautukana Uislamu, wanaudhalilisha Uislamu, wameuzushia Uislamu mambo ambayo kiukweli hata ukiyasikia mpaka roho inakuuma.
Naam.
Lakini sijawahi kuona hata shekhe mmoja katika hawa kazi yao kuradi radi mashekhe kwamba amesimama akatetea kupitia katika hizo klipu za maajabu ajabu zinazotoka kwa hao makafiri kutetea Uislamu. Sijawahi kuona hata siku moja. Zaidi wao kazi yao ni kutazama mashekhe, wapi shekhe atamtengenezea sababu ionekane ni makosa. Basi huu ni mtihani mkubwa. Lakini jambo la mwisho ambalo nilitaka niseme ni kwamba kumekuwa na watu pia wanaposikia neno haleluya maana yake ni la ilaha illallah, wanasema basi kwa mazingira kama hayo basi Wakristo wanatamka hilo neno, maana yake tayari wamekwisha silimu katika mazingira kama hayo. Sisi tunawaambia, ndio maana sisi tunawalingania kwa sababu wameacha matumizi sahihi ya neno haleluya. Ndio maana wapo huko kwa huyo Mungu Yesu wanaomuita hivyo. Lakini kama tutawabainishia wakarudi katika matumizi sahihi ya neno hilo, bila shaka watatamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ambaye ni kwa lugha ya Kiarabu. Ndivyo inavyokuwa katika mazingira kama haya. Haya, mwingine anaweza kusema basi kama ndivyo tutamke misikitini. Sawa. Swala liko hivi, unaposema tutamke misikitini, maana yake mbona hatujawahi kukuona wewe ukiwa msikitini unasali pale ukaanza Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, ukaa usemi ukasema namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe, mwenye kurehemu na mwenye neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa, mfalme wa siku ya Kiyama. Mbona tukuone unafanya maneno ya namna hiyo? Kuna taratibu zake msikitini. Vipi? Yaani kuna taratibu zake. Yaani kuna vitu wallahi, mwenye ilmu tunasema wataiyaha udhunun wa'ya, mwenye sikio nalosikia ameelewa nini kinachokusudiwa.
Mashaallah. Shukrani sana Google Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy kwa elimu kubwa tu ndani ya muda mfupi. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio maneno. Bado sisi tunaweka viporo vitu vingine kama kawaida ya Sheikh Yusuf Diwani. Ukirudi na yeye anarudi.
Rudi na sisi tunarudi kama kawaida. Kikubwa tu nikwambie ndugu yangu, bado endelea kusoma, lakini ndani ya kusoma huko vizuri nao ujifundishe adabu ya kuwaheshimu mashehe na kuwa na taadhima. Maana hata lugha, baadhi ya lugha unatumia lugha zile nzuri nzuri kidogo zenye hikma. Hata sisi watoto wa Uswahilini, watoto wa Tandale kule kwa Mtogole, sisi watoto wa Mwananyamala Ujiji kwa kina Shekhe Mwidini kule Macherenga, tunaelewa maneno mengi ya kiuni, lakini hayana maana, sio ilmu na sio adabu. Lazima unaifundishwa adabu. Muhimu wewe kuendelea kujifundisha na kudadavua mambo kadha wa kadha. Kama unatafuta kiki, siku hizi wenzako watafuti kiki. Kiki watu wengi wamevunjika miguu. Watu siku hizi wanatafuta starter, wanakula kiyoyozi. Tuendelee katika majambo yajayo. Ukirudi nasi tunarudi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.